Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mahali popote mnaponiangalia, wherever you are watching me in the world. My name is Pastor Charles Alex Prosperity. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwakaribisha katika siku mpya, siku ambayo Bwana ameifanya. Neno la Mungu linatuambia kwamba hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya na tutafurahi na kushangilia. Ninaamini kabisa siku ya leo ni Bwana ameifanya kwa ajili yako. Ni siku ambayo Mungu ametengeneza kwa ajili yako. Mungu amebariki siku kwa ajili yako. Mungu ametengeneza hii siku kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupatie tu tips ambazo nimeongea na watu wa Mungu kwenye ibada ya leo. Tulikuwa tunaangalia somo kwamba kujishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu ndio mlango wa kiagano kwa ajili ya wewe kuinuliwa. Yaani unapojishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, unapojishughulisha na kazi ya Mungu, unapojishughulisha na mtindo wa maisha wa kupeleka mbele ufalme wa Mungu, ndio mlango unaokupeleka wewe kwenye kuinuliwa. Naomba ufahamu mpendwa, maandiko yanatuambia kuinuliwa hakutoki kaskazini wala hakutoki mashariki. Ni Mungu ndiye ainuaye watu. Anamuinua huyu na kumshusha huyu. Maana yake ni nini? Kwamba ni Mungu ndiye anayeweza kuinua. Yaani haijalishi nani anakuinua. Kama Mungu hajakuinua, uko kuinuliwa kwako ni kwa muda tu. Kama Mungu hajahusika katika kuinuliwa kwako, kuinuliwa kwako kunaweza kusidumu. Na ndio maana maandiko yanasema ni Mungu ndiye anayeinua watu. Anamuinua huyu na kumshusha huyu. Na kuna vigezo ambavyo Mungu anavitumia kwa ajili ya kuinua watu. Na moja ya kigezo ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kuinua watu ni kujishughulisha na ufalme wa Mungu. Kujishughulisha na ufalme wa Mungu ndiyo njia ambayo imethibitika ya watu wa Mungu kuinuliwa. Yaani kama utajishughulisha na ufalme wa Mungu leo, kuinuliwa kwako kesho ni kwa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapojishughulisha na ufalme wa Mungu, unapopeleka mbele ufalme wa Mungu, uko njiani kusonga mbele, uko njiani kuinuliwa. Maana yake ni nini? Kwamba utumishi wako leo ni mbegu kwa ajili ya kuinuliwa kwako kesho. Kumtumikia Mungu kwako leo ndio dawa inayokufanya kuinuliwa kwako kesho. Kwamba haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wamesimama kinyume nao kiasi gani, lakini kama unachokitegemea ni kumtumikia Mungu, haijalishi watu watajitahidi kiasi gani, hawataweza kukupinga. Kwa nini? Kama Mungu akikuinua, haijalishi mwanadamu atajaribu kiasi gani kukushusha, hatakuweza. Lakini pia niliwaambia kwamba kumtumikia tu Mungu haitoshi. Kuna vigezo ambavyo vinamfanya Mungu akuinue. Na moja ya kigezo ambacho kinafanya Mungu akuinue kwenye utumishi wako ni kumtumikia Mungu kwa kuendelea. Haitoshi tu kumtumikia Mungu, haitoshi tu kujishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, lakini unatakiwa kuendelea kumtumikia Mungu. Yaani umemtumikia Mungu kwa miaka 5, umemtumikia Mungu kwa kuendelea kwa miaka 20. Na kuna wapendwa wengi wanamtumikia Mungu, lakini utumishi wao si wa kuendelea. Wataanza kumtumikia Mungu leo, lakini inapofika siku ya Jumapili wameacha kumtumikia Mungu. Wataanza kumtumikia Mungu mwezi wa kwanza, inapofika mwezi wa tatu, mwezi wa nne wameacha kumtumikia Mungu. Na niliwaambia watu, kuna watu ambao wako wameokoka kwa miaka 20, lakini ukiangalia maisha yao wamemtumikia Mungu only for 6 months. Kwa nini? Kwa sababu kuendelea kwao kumtumikia Mungu hakujadumu zaidi ya miezi 6. Atamtumikia Mungu wiki 2, ataacha. Atamtumikia Mungu miezi 3, ataacha. Na ukitaka kuinuliwa na Mungu, lazima ifike hatua kwamba miaka kadhaa umekaa kwa Mungu, umemtumikia kwa uaminifu, ndipo Mungu anapoweza kukuinua. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu anaangalia moyo. Angalii tu unachokifanya, anaangalia moyo unaotumia. Nini lengo lako la kumtumikia Mungu? Wengi tumemtumikia Mungu, yes, lakini je, for how long? Mungu pia anaangalia muda, anasema kwamba tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati. So kumbe kumtumikia Mungu kuna wakati wake wa mavuno, sio kila wakati, kuna wakati wake. So Ni mpaka amejihakikishia kwamba utumishi wako sio tu kwa ajili ya kumrubuni Mungu, ni mpaka amejihakikishia kwamba utumishi wako ni wa kuendelea, ndipo atakapoweza kukupatia thawabu. Bwana Yesu asifiwe. So naomba nikutie moyo mpendwa leo. Yamkini umekuwa ukimtumikia Mungu kwa muda mrefu na hujaona jawabu. Naomba nikuhakikishie mpendwa, jawabu liko njiani. Muujiza wako uko njiani. Kuinuliwa kwako kuko njiani. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Amesema kwamba tukimtumikia atabariki maisha yetu. So kama ukimtumikia kwa kuendelea, baraka ya maisha yako ni ya uhakika. Na Mungu akikubariki, haijalishi nani atakulaani. Baraka ya Mungu ni dawa ya laana. Baraka ya Mungu ni dawa ya wewe kusonga mbele. Na ndio maana nakuambia asubuhi ya leo, popote ambapo unajisikia kuchoka kumtumikia Mungu, Mungu akuinue tena. Mungu akaze miguu yako. Mungu atie nguvu miguu yako inayochoka. Ninakuambia asubuhi ya leo, chochote ambacho kinakukatisha tamaa, yamkini ugonjwa fulani, umeomba kwa muda mrefu, umemtumikia Mungu kwa muda mrefu, na kana kwamba ugonjwa bado unaendelea. Naomba nikwambie kitu mpendwa, ukiendelea kumtumikia Mungu, haijalishi ugonjwa utaondoka. Na naomba ninaomba kuanzia asubuhi ya leo, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho kinasimama kinyume na mtumishi wako kumtumikia Mungu, chochote ambacho kinalegeza miguu ya mtumishi wako kumtumikia Mungu, ninakilaani katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kama uko hapo unanisikiliza, tafadhali unaweza ukatype na ukasema amen, kwa sababu haya maombi asubuhi ya leo yanaingia kwenye maisha yako, na nguvu mpya inakuja kwako, neema mpya kumtumikia Mungu inakuja kwako. Chochote ambacho kilikukalisha chini, chochote ambacho kilikufanya uanze kujiuliza maswali kwamba namtumikia Mungu na kitu fulani hakionekani. Mimi ni shahidi, nimemtumikia Mungu, huu ni mwaka wangu wa 15 tangu nimeokoka, na Mungu amekuwa ni mwaminifu, hajaniacha mtupu wala hajaniacha bila baraka. Ninatangaza baraka ile ile ambayo Mungu amenipatia kuifurahia ije kwako kuanzia asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Na ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote anayesimama kinyume nawe, yeyote ambaye anajipanga kusimama kinyume na maisha yako, Mungu asimame kinyume naye katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza unapoendelea kumtumikia Mungu, huo ugonjwa unaendelea kukufuata utakuacha katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante Mfalme wa Falme. Ninambariki mtazamaji wangu asubuhi ya leo, na ninatangaza baraka za siku zikawe juu ya maisha yako. Pokea simu za miujiza leo, pokea neema kusonga mbele leo. Chochote ambacho umekitamani kwa muda mrefu, Mungu akuonekanie siku ya leo. Umebarikiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Bye.